Mzuri sana mtazamaji wa TV Sibuka, na karibu tena katika kipindi hiki. Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa TV Sibuka katika kipindi cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic. Karibu sana katika kipindi hiki uweze kufahamu kile ambacho tutazungumzia siku hii hapa ya leo, ambapo tutaweza kufahamu ni kitu gani kipo siku hii hapa ya leo. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba Dr. Khalifa Omari anapatikana Kigogo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na pengine magonjwa labda unataka kujua anatibu magonjwa gani, anatibu magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana, magonjwa sugu kabisa kama vile kisukari, presha, vidonda vya tumbo, pumu, anatibu pia meno bila kung'oa, uvimbe tumboni, ganzi mwilini, kiharusi, ugonjwa wa ngozi, UTI, ngiri kwa wanaume, chango, anatibu kifafa, kichaa, magonjwa ya kina mama hususan uzazi, magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake, kutokwa na damu puani, kansa yani saratani, anatibu kaswende, kichocho, kisonono, fungus, mapunye na magonjwa mengine mengi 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 sana ambayo yameshindikana katika hospitali zote, lakini yeye ni bingwa na mtaalamu wa kutibu magonjwa haya sugu kabisa. Anapatikana Kigogo, lakini hapo baadaye tutajaribu kutoa namba zake za simu ili uweze kumpata kiurahisi hata kama upo mikoani. Na leo hii katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic tutazungumzia tatizo la pressure, yani shinikizo la damu. Utaweza kufahamu chanzo chake, kwa nini inakuwa hivyo, dalili zake ni nini pia, lakini pia madhara yake ni gani, na mambo mengi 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 kutoka kwa tatizo hili la pressure, ambapo watu wengi wana tatizo hili, tena limekuwa sugu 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 ndani na nje ya Tanzania. Lakini jinsi ya kupata tiba zake ataweza kukwambia, na tatizo hili pia kama yeye analitibu kulimaliza kabisa ama inakuwaje, watoto kwa wakubwa, utafahamu kutoka kwake Dr. Khalifa Omari. Mimi naitwa Zainabu Abdalla Mlawa, nipo naye hapa katika kipindi hiki siku hii hapa ya leo. Karibu sana Dr. Khalifa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za tangu wiki ile?
Ni njema tu.
Haya mtazamaji, kama unakumbuka wiki iliyopita tulikuambia kwamba tutagusia ugonjwa huu, na leo hii basi imefika ile siku maalum kabisa wewe kuweza kufahamu tatizo hasa la ugonjwa huu wa presha au shinikizo la damu. Nikirudi kwako Dr. Khalifa, nini hasa kinachosababisha mpaka mtu unapata tatizo hili la shinikizo la damu?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swali hili. Shinikizo la damu au blood pressure ni tatizo ambalo sasa hivi linawasibu watu wengi duniani, na tatizo hili limekuwa tatizo sugu kwa watu sasa hivi. Tatizo hili wengine mpaka hata nyumri ndogo tu wasikia naye pia ana tatizo la shinikizo la damu. Hali zinazosababisha shinikizo la damu ni ili shinikizo la damu kwanza liko sehemu mbili. Kuna high blood pressure, yani ile ya kupanda, pia kuna ile low ya kushuka pia.
ya kushuka
Unaona eh? Lakini hali hizi zinasababishwa na hali hizi zifuatazo. Hali ya kwanza ni unene uliokithiri. Unene uliokithiri kupindukia. Mtu kanenepa mno. Sasa inafika mahala ile mishipa ile katika ile damu yake inashindwa kufanya kazi kutokana na ile mafuta mengi, na hatima yake kusababisha hilo shinikizo la damu. Na kitu kingine cha pili ni ulaji mwingi wa chumvi. Chumvi ikishakuwa nyingi katika mwili, ile mirija ambayo ni ina seti damu katika baina ya moyo na damu, inafika mahala nayo inakosa nguvu, ima kwa kwenda kasi zaidi au kwa kushuka. Kwa hiyo ni chumvi nayo ikizidi mwilini husababisha mtu apatwe na tatizo hili au janga hili la blood pressure, ima ya kushuka au ya kupanda. Lakini tatizo lingine ni hali ya uvivu. Mtu anakuwa mvivu, hafanyi kazi, hafanyi mazoezi, kakaa katulia tu, naye huyu pia unyemelewa na tatizo hili la blood pressure kutokana na kutoku kuchangamsha damu yake. Ni mtu mvivu, anakaa tu kidogo, yeye kala, hajitumi, kutembea tembea, kukaa tu, basi inafika sehemu fulani, inafika mahala ile mishipa upooza na kumsababishia tatizo la blood pressure.
Hajitumi.
Na tatizo lingine haswa hili nalo ni tatizo kila siku, karibu kila ugonjwa utakuta nalo laguswa, ni uvutaji wa sigara.
Ukithirishaji wa kukithirisha kwa wingi uvutaji wa sigara. Hili nalo ni tatizo kubwa sana kwa watu ambalo pia husababisha pia tatizo hili la pressure nalo kutokana na sigara.
Pressure ndio.
Dhara la sigara hilo pia nalo husababisha mtu apatwe na hili janga la pressure. Lakini tatizo lingine pia ni kutokana na mazingira ya mifadhaiko ya hali ya juu, mtu kule kupata mifadhaiko, ima majonzi hapa na pale, mara hiki kule kupatwa na majanga mara kwa mara, maradhi yasiyokwisha mwilini mwake, mara magomvi, matatizo ya kuibiwa ibiwa, matatizo ya kupoteza mali, mwingine tu matatizo ya kukosa kazi, alikuwa na kazi, madeni, kesi.
Maradhi yasiyokwisha, ugomvi katika nyumba, madeni,
Sasa zile nazo mtu zile fikra zinafika mahala kule kufadhaika kila wakati, na kumsababishia mtu kupatwa na janga hili la blood pressure. Ule utengenezaji wa damu unafika mahala unafeli na hatima yake kutengeneza ugonjwa huo. Lakini pia tatizo lingine ni ulaji wa vyakula visivyo na afya, vyakula visivyo na mpangilio. Mtu ye ala tu vyakula ambavyo kwamba havina afya yoyote, ili mradi anakula tu vyakula, kama vile kuna vitu vingine kama vile hata vilevi vile ambavyo havimsaidii, zile nyama, anakula nyama mfululizo, anakula vitu ambavyo kama vile ni vilevi, kama vile miraa au tunaita mirungi ile, matatizo ya ulevi, kutokupata usingizi mzuri, mtu akilewa yeye hata ule usingizi mzuri hapati, na hatima yake pia husababisha tatizo hili la blood pressure.
manyama choma.
Hata pia matatizo hata haya matatizo mengine ya unga, mtu yeye ule unga pia unaweza kumsababishia tatizo la blood pressure, hatima yake kuanza kutetemeka mwili, kupata matatizo, kupoteza fahamu kama tutakavyoelezea baadaye. Kwa hiyo haya ni madhara au ni hali zinazosababisha shinikizo la damu kama tulivyosema.
Na kabla tujaingia katika dalili, pengine msikilizaji hapo alipo ama mtazamaji wetu wa TV Sibuka ana dalili hizo pengine anazo, lakini kila akipima anakuta hana tatizo hilo. Kwa hali ya kawaida, hasa kwa mtu ambaye ana pressure, kiwango cha kawaida kinatakiwa kiwe kiwango kipi cha pressure, cha chini na cha juu kinatakiwaje?
Okay. Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kiwango cha blood pressure ni kwamba kama nitakavyochambua baadaye zaidi, lakini kwa kifupi ni kwamba kiwango cha kawaida ni kuanzia cha kile kipimo kile kina kikuonyesha kwamba 120 labda iwe chini ya 80, au ikafika hata 129 chini ya 80 au 84, mpaka 130 chini ya 84 au 83 au 80, kati ya hivyo. Hicho ni kiwango cha kawaida. Lakini kiwango kibaya sasa ambacho kinaonekana kwamba huyu inawezekana mpaka 139 inawezekana sio mbaya sana kwa chini ya 85 au chini ya 89 sio mbaya sana, lakini pia ni kiwango cha kunyemelea kupatwa na pressure.
Pressure.
Lakini kiwango ambacho kwamba cha kuanza kupanda pressure ya kupanda hiyo ni kuanzia 140 labda chini ya 90, unakuta 94 chini, 100 labda 50, inaendelea na uchini wake hivyo hivyo mpaka mtu anafika pressure 200. Sasa ikifika mpaka 200 ndio ile hali ya kwamba mtu yule amekuwa tena hata kuongea hawezi, anafikia mahala kwamba ni mtu wa kusaidia, hawezi chochote. Ima tutaelezea baadaye madhara yake anafika vipi. Kwa hili tatizo ni tatizo ambalo liko hivyo, lakini pia kushuka chini ya 120 sasa inashuka kuanzia 119. Unaweza kukuta chini ya 60 na kitu au chini ya 70 na kitu, ni tayari hiyo ya kushuka mpaka 118 ni dalili za presha ya kushuka, mpaka inafikia 100, mpaka inafikia 90 chini labda ya 30 na mpaka inafika chini kabisa. Hapo mtu anashuka mpaka presha yake inashuka kwenye blood pressure inashuka mpaka kiwango cha 60 chini labda 20, ni mtu kabisa yuko katika mahututi na yuko kwenye drip. Hizi ni dalili ambazo kwamba zinaonekana, ukiona hivyo kipimo kimeonekana hivyo, ni tayari hiyo ni pressure ambayo ukijipima hivyo tayari una tatizo hilo. Na tatizo hili la pressure, ndugu mtazamaji ambaye unatazama Sibuka Maisha muda huu, ni kwamba tatizo hili linapona. Dawa tunayo ambayo inatibu tatizo hili moja kwa moja na kuseti hali yako ikawa imekaa katika hali ya kawaida bila matatizo. Lakini baadaye Tutaeleza ni vitu gani ambavyo mtu anaweza akajiepusha navyo ili visimdhuru mara kwa mara matatizo haya.
Ili asipate matatizo haya. Mara nyingi sana unajua sehemu tunapokaa utakuta watu wanaugua tatizo hili, pengine mzazi, ndugu yako wa karibu, jirani. Lakini katika kuchunguza chunguza kwangu huwa ninaona sana baadhi ya watu ambao wenye presha ya kupanda, ikipanda mtu anaambiwa katafute soda mpe itashuka, ama ikishuka zaidi mtu anaambiwa katafute kahawa ama soda sijui ina fulani. Je, vitu hivi kweli vinasaidia kurudisha hali ya presha ama mtu anatakiwa apate tiba badala ya kutumia vitu ambavyo vinaweza vikapunguza tu kwa dakika alafu baadaye tena madhara yakaanza upya?
Okay, asante sana. Ni kweli haya yapo. Mtu anaweza kwamba akawa na pressure ya kushuka, watu kwambia ukamletee koka. Naona bila kujua kwamba ile koka pia ina matatizo gani na ina madhara gani na ina kemiko gani, hata kama itafika mahala kutokana na kulazimisha. Sasa vile ni vitu vya kulazimisha, sawa sawa na mtu ambaye anafunga nati kwa kuilazimisha. Utakapoilazimisha utaifunga, lakini kuna kitu unaua katika zile trade nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo mfano wake ni kama huo, na ni mfano wa mtu kumpa kitu ili kimfanye vile, lakini si mahala pake, au kumpa kitu ili kiweze kushusha kitu kile, ni kwa sababu tu tunasema ni ile kulazimisha, lakini si utaalamu. Na hata kumpa ile kahawa kwa yule ambaye inashuka au chumvi inamsaidia, lakini sasa chumvi pia ni madhara ambayo pia yanayosababisha pressure ndapo iwe kushuka ya kupanda, unapompa huenda ukawa unamsababishia tatizo hili.
Au chumvi.
Linapomtokea mtu asijaribu kutumia taratibu za tuseme taratibu ambazo zimezoeleka.
Za kusema ile huduma ya kwanza ni kinywaji hiki.
Zimezoeleka bila utaratibu maalumu hasa wa ushauri wa daktari. Ushauri wa daktari ndiye anayekuweza kukwambia kwamba mpe kitu fulani, lakini baada kwanza ya kupima kwamba imefika kiasi gani, kwa sababu huyu ni mtu wa kawaida nyumbani, anasema huyu sasa hivi bwana, naona pressure yake imepanda, tumpe hivi. Pengine sio imepanda, inaweza ikajichange tena, ilikuwa yapanda muda uliopita, baadaye ikajichange ikawa ni pressure tena ya kushuka. Kwa hiyo sasa pale mtu analazimisha kumpa vitu ambavyo vile vitu baadaye vikamtia dhara nyingine au ikasababisha kabisa kumwendeleza katika kifo, kitu ambacho hakipo.
Muda mzuri hasa wa kupima high blood pressure ama low ni wakati gani? Maana kuna mwingine anataka kula afu wakati huo anataka kupima pressure. Muda mzuri hasa ni upi?
Aha, pressure kwenye kula haina miko, unaweza ukala, lakini pressure ili upimwe, kwa mfano wewe umetoka zako huko mbio mbio umefika kwa daktari, ni kwamba daktari anachotaka kufanya ni kukuacha ukae kwa muda kidogo, kama dakika 10 au robo saa, ili hali yako ile mapigo ya moyo yakae katika standard ya kawaida.
Kama dakika 10 hivi.
Haiwezekani ukafika tu kwa daktari pale pale tayari na kupimwa wakati umetembea kwa mguu, umetoka zako kilometa, hata kama ni kilometa 1 kwa miguu, alafu unafika pale unapimwa, lazima kuna kitu kitaonekana umepanda, imepanda, kwa sababu ile damu itakuwa inaenda kasi. Kwa hiyo itaonekana blood iko kwenye kasi. Unaweza kukutwa badala ya kawaida yako 128 au 129 au 130 kawaida, ukakutwa una 140 au 42 yako juu.
Kwa sababu mapigo yanakuwa yako juu. Sawa, turudi kwenye dalili. Dalili hasa za ugonjwa huu ni zipi?
Asante sana. Dalili za ugonjwa wa mtu ambaye ana tatizo hili la blood pressure, ima ya kushuka au iwe ya kupanda, ni kwamba ni kuchoka. Yule mtu mwenye blood pressure huwa ajisikia kuchoka sana, kuchoka choka, yaani uchovu na kujisikia hata kusinzia mara kwa mara, kuchoka choka, akikaa kidogo mwili umechoka. Na ule mwili si kuchoka tu, unakuwa taabani kama vile mgonjwa. Unaweza ukaenda kwa pima hospitali, ukapima ukakuta huna malaria, huna typhoid wala huna tatizo lolote, kumbe tatizo ni high pressure imepanda au low pressure.
Low pressure.
Unaona? Kwa hiyo inawezekana ni high blood pressure au ni low blood pressure inakufanya ukawa unasikia kusinzia ovyo, kujisikia kama vile unaumwa, lakini wewe ukawa ujielewi.
Blood pressure, ndio.
Lakini pia husababisha kuumwa sana kichwa. Dalili za mtu ambaye ana blood pressure, iwe ya kupanda au ya kushuka, ni kule kusikia kichwa kinamuuma sana.
Kichwa chote ama upande ama kipaji kipanda uso.
Kichwa inawezekana ikawa sasa inategemea.
Mtu mwingine anaweza akawa anajisikia tu kipanda uso, yani sehemu hizi za kipanda uso tu asikie panauma sana. Mwingine hata upande, lakini hata kichwa chote kizima, unasikia kichwa kinauma chote.
Au kizima ndio.
Tunaposema kichwa kuuma chote au upande fulani, lakini pia hilo linaweza likawa ni dhara linalosababishwa na blood pressure.
Pressure.
Lakini pia inafikia mahala macho, matatizo ya macho. Macho yanaweza yakapata ukungu fulani, au macho yanaweza yakawa hayana nguvu ya kuona, au macho yanaweza yakawa hayaoni vizuri kabisa, yana ugiza fulani.
Giza.
Hizi pia ni dalili za mtu ambaye ana pressure, tatizo hilo mojawapo. Lakini pia yule mtu huhisi kichefuchefu mara kwa mara, ajihisi kichefuchefu mara kwa mara, na mara nyingine hata kutapika kichefuchefu, kila kitu kidogo kichefuchefu. Hizi pia ni dalili za watu ambao wana tatizo hili la BP. Lakini pia hali ya oga, yani hali ya oga, hata kule kama mtu ana pressure anakuwa na wasiwasi, hawezi kuongea mbele za watu au hata kwenye familia yake mwenyewe, au kutetemeka tetemeka, kupata ile mitetemeko yani wasiwasi unakuwa mwingi, na ule wasiwasi ukimpata ataanza viungo vitaanza kucheza cheza, kutetemeka.
Wasiwasi yani.
Ni tatizo ya hali pia ya blood pressure, yani BP. Hiyo pia inasababisha wasiwasi, kutokujiamini, wasiwasi, oga, yani kunakuwa na oga fulani na moyo unaanza kupata wasiwasi. Lakini pia mtu mwenye tatizo hili hupata hasira za mara kwa mara. Mtu mwenye pressure yani ukimchokoza kidogo anakuwa na hasira, yani hasira zisizokuwa na kikomo. Hizi pia ni dalili za mtu ambaye ana tatizo la pressure, anakuwa na hasira, anakuwa na ukali ukali. Ni kwamba hata kama siku za nyuma ulikuwa uishi naye alikuwa na upole, lakini akipata baadhi, hatusemi kwamba ni wote, baadhi ya watu wengine, wanake kuna mwingine atauliza swali, mbona mimi nina pressure lakini sina hasira za hapa na pale? Si wote, baadhi, mpaka wengine inafikia kuwa na hali ya wasiwasi mwingi na hasira za hapa na pale, kitu kidogo hasira, hata mwenendo wake hubadilika katika zile taratibu, anakuwa kama ana mapungufu kidogo ya zile fikra zake kutokana na ile hali inayempiga, manake pressure inapiga sana. Hiyo nayo pia ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye tatizo la pressure.
Pressure.
Tatizo lingine ni kuzimia au kukosa fahamu. Anaweza akapata tatizo na akakosa fahamu, yani kwa ghafla. Yani yule mtu mwenye pressure sio kumwambia hata kitu kwa ghafla. Yani kuna msiba wa mtu ambaye anamlenga, ndio ile mifedheheko ambayo pia ile mifedheheko ambayo huwa inaleta madhara zaidi. Ukimwambia jambo kwa ghafla, basi linamchoma zaidi na kuresi damu yake. Ile damu kama ni ya kupanda inaenda mpaka mbali sana.
Inaenda rahisi sana ndio.
Kwa hiyo watu wale hupata madhara mengi, kama tutakavyosema baadaye madhara yale hufika mpaka wapi. Pia yule mtu wa namna ile anaweza akadondoka na nini, lakini baadaye tutasema madhara yake ni yepi na nini kinachotakiwa afanyiwe mtu yule ambaye ana pressure. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni kwamba yote haya tuliyosema ni miongoni tu mwa dalili chache za watu wenye pressure, lakini dalili ni nyingi nyingi sana za watu wenye pressure kutokana na mfumo wa mtu na mtu. Na bado ni kwamba hata hao watu wa afya, watu wa sayansi bado wanaendelea kuliresearch zaidi swala la pressure kila siku, na ugonjwa wote unapokuwa umeingia kwa watu ni kwamba research yake bado huwa inaendelea kila wakati na kuchambua zaidi.
Inaendelea
Leo tuwachambua hivi, usije ukashangaa siku nyingine tunachambua kivingine zaidi ukasema hii pressure mpya namba 2.
mengine zaidi.
Ni katika kufanya tafiti zaidi na kufika mahala kwamba pressure ikoje na inafika katika vipi kiwango. Hata hivi viwango vinaweza siku nyingine ukakuta vinaelezewa kimabadiliko. Kwa hiyo pressure inafanyiwa tafiti kila wakati, lakini ni kwamba tatizo hili lina dawa ambazo zinazoweza kubalance na hali ikakaa katika mkao wa kawaida shwari kabisa.
Shwari kabisa. Ni inatokana pia na kurithi hili tatizo.
Kidogo kidogo, kuna baadhi ya watu wengine kwao baba yake alikuwa na haya matatizo, Pia anaweza akapatwa na hilo tatizo, lakini si sana. Si sana.
Na pengine humlenga hasa mtu akiwa katika umri wa miaka mingapi, ama hata pia watoto wanaweza wakawa na tatizo la pressure?
Okay. Shinikizo la damu au presha huwa inatokea kwa kutokana na umri wa miaka wa mtu mzima, tuseme kuanzia miaka 18.
Ndio.
18 mpaka umri wa mtu mzima pia mpaka miaka 35. Hii pia ni pressure ambayo pia inampata mtu wa aina hiyo wa miaka kuanzia 18, anaweza akapata akavaliwa na tatizo la pressure likamvaa, lakini pia mpaka umri wa miaka 35 na kuendelea. Sasa bora watu hawa ambao umri wa namna hiyo kidogo balansi yake ni rahisi, lakini umri mkubwa kuanzia miaka 55, 60, 70 akipatwa na hili tatizo basi anadhoofika mara tatu yake. Bora yule ambaye atapata pressure ana miaka 18 mpaka miaka 35 mpaka 45 mpaka hata 50, lakini kuanzia 55 ni tatizo lile linakuwa mtu yule anashindwa kabisa na yanazalikana magonjwa mengi zaidi katika mwili wake kutokana na afya yake na ule umri.
Ndio. Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, naamini kabisa unatufuatilia vyema kabisa katika mada yetu hii hapa ya leo. Ni kipindi Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari kutoka katika kliniki ya Swiha Herbal. Yeye ni daktari bingwa kabisa ambaye anatibu magonjwa sugu mbalimbali kwa kutumia mitishamba. Labda tu nikuweke wazi, kuna wengine wanafikiri mitishamba ni za kuchemsha tu, mtu unafika pale unapewa miti magome unaenda kuchemsha. La hasha. Ukifika katika kliniki yake utajionea wewe mwenyewe. Amebobea katika mambo haya na ana vipimo, hakutibu tu kwa kukuangalia eti wewe una pressure. Hapana, lazima kwanza akupime aweze kujua pressure yako ni ya kushuka ama ya kupanda, kama ulivyoweza kumsikia. Na tatizo lolote lile mpaka kwanza ufanyiwe vipimo. Lakini kwake yeye vipimo, ukifika tunapata vipimo, baada ya hapo unaanza na dozi ya dawa. Amejipanga vizuri sana, ana dawa za miti za aina nyingi, za unga, wengine ndio hizo za kuchemsha, kuna dawa za capsules, za tembe, za maji. Yote haya ni kukujali wewe mteja ambaye una matatizo ya ugonjwa huu wa pressure. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hatibu ugonjwa huu tu pekee, bali amebobea katika kutibu magonjwa mbalimbali sugu yaliyoshindikana, ambapo anatumia mitishamba katika kumaliza matatizo hayo. Kwa mfano kisukari ambayo tumeshazungumzia wiki iliyopita, pia anatibu vidonda vya tumbo, anatibu pumu, wengine wanasema asthma, pia anatibu meno bila kung'oa. Kama una matatizo ya meno yanakuuma, basi fika kwake bila kung'oa. Vile vile uvimbe tumboni, wakina mama mwenye uvimbe tumboni, tunazungumzia swala zima la uzazi. Kuna uvimbe pengine umeshafikia mpaka milimita ngapi, lakini ukifika kwake anakupatia dawa. Acha hiyo uvimbe, pia watu wenye tatizo la mirija kuziba, pia kwake kuna dawa. Wanaume wenye nguvu za kiume, pia dawa hizo zinapatikana. Mayai ya kina mama kama yapokei mbegu vizuri, basi pia pale ukifika unapata ushauri. Matatizo ya hedhi kwa wanawake, pale pia unapata tiba kupitia katika kliniki yake. UTI, ugonjwa wa ngozi, ngiri kwa wanaume, anatibu magonjwa ya chango, kifafa, kichaa, magonjwa ya kina mama hususan uzazi ambao nimetoka kuyataja hapo, magonjwa ya macho na masikio, lakini pia kutokwa na damu puani, kansa yani saratani, kaswende, kichocho, kisonono, fungus, mapunye na magonjwa mengine mengi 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 sana. Ukifika kwake tu unaweza ukapata jibu na ukaridhika na matibabu yake. Pengine utajiuliza anapatikana wapi? Huyu Dr. Khalifa anapatikana Kigogo Mbuyuni, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama uko mikoani na unahitaji kumpata Dr. Khalifa aweze kukupa tiba mbadala kabisa, hebu mpigie simu ama mtumie ujumbe katika 0754 5360 38 au 0714 171704, 0787 536038 na 0774 546038. Wakati huo huo namba hizi zinapita hapo katika skrini yako, utaweza kupata ukafanya naye mawasiliano. Mwisho wa siku unapata tiba maridhawa kwa Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic. Bado tunaendelea na mada hii hapa ya ugonjwa wa presha, yani shinikizo la damu. Limekuwa ni gumzo sana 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 tatizo hili. Kila mtu anakuambia nina presha ya kupanda, nina presha ya kushuka. Kwa kweli limekuwa tatizo sugu, lakini kwake usugu pale unakwisha na kupatia dawa na matibabu yanaendelea kama kawaida.
Ninarudi kwako.
Asante. Naam.
Matibabu yako yakoje katika tatizo hili? Ndio mgonjwa mara yake ya kwanza anafika katika kliniki yako, anakuambia tu daktari, mimi najisikia mchovu, kichwa kinaniuma, mwili wangu siuelewi, kichefuchefu. Najua lazima mtapima vipimo vingi, lakini mwisho wa siku mtaangukia hapo kwenye presha, na ukagundua labda ana presha ya kushuka ama kupanda. Je, matibabu yenu yanaanzaje?
Naam. Asante sana. Sisi mgonjwa akifika pale, kwanza kama ulivyosema, anapatiwa vipimo. Baada ya kujua kwamba tatizo lake ni presha aina gani, ima ni ya kushuka au ni ya kupanda. Tuna dawa moja nzuri sana. Kuna dawa moja inaitwa Fakti. Fakti ni dawa ambayo inaweza kutibu, ina uwezo wa kutibu ili tatizo la BP na kulimaliza kabisa.
Ndio.
Yaani tatizo lile linakwisha kabisa, wala tena mtu yule hatosumbuka, na siku zake ni chache sana ambazo atatumia yule ambaye ni sugu. Yule ambaye ni sugu dozi yake hutumika ndani ya wiki 3, yani siku 21. Lakini yule ambaye presha yake ni ya muda mchache, labda ina miezi 6 tu tangu apatwe na tatizo hili la presha, tuna dawa ambayo hiyo dawa inatibu kwa muda wa wiki 2 tu. Na kuna wale ambao ndo inaanza tu, anaanza kwamba sasa hivi ana 140 ndo inaanza, mara inashuka katika hali ya kawaida, inakuwa katika hali ya kawaida, basi yule ni wiki moja tu tatizo linakuwa linakwisha kabisa kwa uwezo wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo kwamba ni kwamba watu waelewe kwamba dawa hizi zinatibu kabisa tatizo hili, dawa hizi zinatibu kabisa. Wewe mtazamaji unayenisikiliza au unayetazama kipindi hiki muda huu, namba ndo hizo unazoziona katika screen ya TV hapo, basi namba hizo zichukue. Baada hata ya kipindi nipigie, basi eleza matatizo yako bila kuogopa, bila kuwa na wasiwasi. Na sisi tunapatikana pale Kigogo. Kigogo pale roundabout kuna mabango mengi sana pale, ambapo wengi ukishuka pale yanawachanganya mpaka uone bango ambalo kwamba limeandikwa. Mimi sijaweka bango pale roundabout. Pale roundabout kama unatoka zako Mwenge au unatoka maeneo ya Bunju, tuseme barabara hii ya Kawawa Road, unashuka kituo cha pale Kigogo, vuka barabara upande wa pili. Kisha vuka barabara upande wa pili, kuna serikali za mitaa pale, kuna barabara ya vumbi pale. Tokezea kwenye barabara ile ya vumbi, nenda moja kwa moja utakutana na mtaa unaitwa mtaa wa Mwadui. Nenda na huo mtwando moja kwa moja mpaka utakuta kule mbele kuna bango langu ambalo lile bango limeandikwa Tiba Asili Swiha Herbal Clinic. Hapo hapo kuna namba zote za simu na hapo hapo ni karibu na kliniki yetu. Utashuka tu mkono wa kushoto moja kwa moja kwa ndani utakuta kliniki yetu hapo. Kwa hiyo usibabaike kule kule, ukishuka tu, watu wengi wakishuka kule wanakutana na watu wengine wameweka mabango mle. Sasa mle yeye tena bila kujua naenda kwa nani, anasoma lile bango tena anaenda pale pale. Anaona labda hapa ndo Swiha Herbal Clinic. Sasa sio hapo. Ni kwamba wewe tumia simu yako uelekezwe, sababu bango letu sisi liko karibu na kliniki yetu.
Sawa. Haya, turudi sasa kwa hawa mama ambao wajawazito. Mara nyingi sana ukiwa mjamzito lazima tatizo la presha litakukamata tu, hata kama ni la muda mpaka utakapojifungua. Hii nayo pengine mtu wa namna hii sasa hivi anatazama kipindi hiki na mjamzito na bado ana tatizo la presha. Je, kuna matibabu yake pia hapo katika kliniki yako?
Okay. Matibabu yapo kwa kina mama, kwa sababu hao kina mama matatizo haya kama tulivyosema, matatizo yale ya awali kwamba dalili tulizozitaja zinaweza kumpata mama mwenye ujauzito.
Ndio.
Mjamzito ni ndio maana tukasema zile sababu ambazo zinasababisha mtu kupatwa na pressure zile ni baadhi tu, lakini wanawake wengi wenye ujauzito hupatwa na pressure pia, na wale wanakuwa na mfedheheko, ule mfedheheko, kufedheheka fedheheka kwamba kweli nitajifungua salama, anakuwa na zile fikra mtoto amekaaja au akiambiwa mtoto hivi, basi wale nao pia hupatwa na pressure kutokana na ile mifedheheko ya kufikiria fikiria na hatima yake kupata huzuni, kuhuzunika, zile fedheheko zile.
Mtoto amekaaje tumboni? Mawazo.
Sasa ile mafedheheko ya kufedheheka mara kwa mara na kule kufikiria pia kwa mama, kwa hawa wa mama wajawazito pia huwa pressure inawapata. Na mama wajawazito ni kwamba mtangazaji kauliza swali zuri sana kukusaidia wewe msikilizaji au mtazamaji, ni kwamba watu wengi wanadhani kwamba Mama mjamzito, kuna baadhi ya dawa mama mjamzito hawezi kutumia, na ndo lengo la mtangazaji kuuliza mjamzito utamsaidia vipi, kwa sababu kuna baadhi ya dawa kidaktari kwamba hizi dawa hazitakiwi mama mjamzito kutumia. Kuna dawa, na hata ukisha kuja kuwa wajawazito wale, hata zile alu dawa mseto tu za malaria pia hawapewi. Wana dawa zao ambazo wao wanapewa wale kina mama wakiwa wajawazito, naona wanapewa dawa zao zipo ambazo madaktari wa hospitali wanazijua wao.
Wajawazito ndio.
Mimi hiyo sio kazi yangu ya hospitali. Lakini sisi sasa nazungumza sisi ki asili au kimbadala, kitiba mbadala. Yule kuna dawa ambazo na sisi tumefanya tafiti kwamba dawa hii ukimpa mama mjamzito inaweza ikaharibu. Inaweza ikaharibu, hasa hususan dawa zenye asili ya uchungu. Kuna nyingine hata hazina uchungu pia nazo si nzuri kwa mama wajawazito. Sasa wale wa mama wajawazito kuna dawa zao ambazo zina asili ya usukari sukari. Wale ambao wana tatizo la BP tunawapa dawa ambazo zina asili ya usukari sukari. Na huo usukari sukari si sukari ya kutengeneza, ni sukari ambayo imetokana na miti.
Miti yenyewe asili kabisa.
Miti yenyewe ina usukari sukari, miti asili kabisa ina usukari na inachanganywa na dawa ambazo hazina sukari pia anatumia yule mama mjamzito, na lile jambo atakuwa amelisolve. Tatizo lile la ile pressure ya inayotokana na ujauzito na yenyewe pia itakuwa haipo tena, na atajifungua salama bila pressure. Kwa sababu wale mama wanasababisha akisha kuona pressure, baadaye atakuja kuelezea siku zijazo matatizo ya kina mama ndani ya kuanza kupata ujauzito, matatizo yao ni nini na nini na nini mpaka mwisho. Na inaweza ikasababisha ile pressure pia hata jinsi ya kujifungua ikawa ni tabu kwake, kwa sababu ile pressure inaweza akafika pale muda wa kujifungua akapatwa na wasiwasi na hatimaye akapoteza fahamu, kwa sababu pressure inakimbilia kwenye kupoteza fahamu, na hatima yake yule mgonjwa hujikuta hajitambui, mishipa yote, kwa sababu mtu kishapata pressure kwamba hata ile mishipa inakuwa ya kutafuta, kwa sababu kuna wengine ile mishipa inalala yote. Kwa hiyo hata madaktari wanapata tabu sana kutafuta mishipa yake, kwa sababu yule mtu akishapatwa na pressure kuna vitu ambavyo hudhoofika katika mwili wake, ngozi yenyewe huwa pia inadhoofika, ngozi yake inakuwa si ile ngozi ambaye yenye uhalisia wa ngozi yake.
Nzuri. Sawa, sasa turudi katika madhara.
Naam.
Madhara hasa ni nini kwa mtu mwenye tatizo hili la shinikizo la damu?
Mtu mwenye shinikizo la damu ana madhara mengi sana. Madhara yako mengi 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 mno, lakini ni kule kupata giza, anaweza akajihisi tu giza ghafla na kudondoka, na ndio ile watu wanasema fulani kapatwa na kama pressure, pengine anaweza akadondoka hata sehemu si nzuri, akadondokea hata chooni. Sasa usipoangalia watu pale wanaweza wakahisi huyu labda kakumbwa na jini au huyu kifafa, unaona, lakini kumbe ni ile pressure, na inawezekana tangu asubuhi alipoamka au yenyewe tu huwa inatokea, si lazima awe na fikra siku hiyo, inaweza ikatokea tu wenyewe, kwa sababu ule ni ugonjwa tayari.
Au kifafa.
Zile nani mishipa ile ya damu inafika mahali kisha fikia katika kiwango kile, basi kile kiwango yeye anacho kinazidi kwenda bila kujitibu. Sasa kinaweza kikawa kimeenda juu zaidi, hatima yake kimefika 200, yeye bila kujitambua mpaka 250 mtu huyo. Sasa inafika kimemshinda nguvu, chenyewe kimekuwa ni mzigo zaidi hiyo pressure, na hatima yake anadondoka labda chooni na kupoteza fahamu.
Poteza fahamu.
Hilo ni tatizo mojawapo ambalo linaweza likamsababishia pia tatizo lingine ambalo ni kupatwa na tatizo la stroke, yani kupooza.
Kupooza yani.
Hatima yake anapooza. Unaona? Akishapooza pale inawezekana tena ikasababisha na kiharusi, mdomo ukawa umeenda upande. Hayo ni madhara yale makubwa ambayo kwamba sasa yule mtu ishajiachia mpaka madhara hayo yanafikia katika kiwango stage aina hiyo, kwamba yule mtu nafika mahala sasa kiharusi na mdomo kwenda upande. Lakini pia inaweza ikamsababishia kudondoka mara kwa mara, hata kama atapona, lakini itakuwa inamrudia mara kwa mara, mithili ya mtu mwenye kifafa. Labda aweza kawa yuko kwenye jukwaa anahutubia, au yupo katika hata mazungumzo ya kawaida na mke wake na familia yake, lakini watu wakashangaa tu mtu amedondoka. Akienda hospitali wanacheki huku na huku, hakuna ugonjwa, wanakuja kugundua kwamba ni shinikizo la damu. Na hili ndio maana wengi wanasema ili shinikizo la damu wengi wanasema ni muuaji wa
Wa kimya kimya.
Wa kimya kimya, muuaji, ni muuaji wa kimya kimya.
Anakumaliza taratibu bila kujua.
Sasa huyu muuaji wa kimya kimya ni balaa sana kuliko tatizo lolote lile. Na jambo lingine ni mwili kutetemeka tetemeka bila kikomo. Likisha kuwa sugu, anadondoka. Unaweza kukuta yule mtu kadondoka, lakini mwili wake nyama za kwenye mwili zinacheza cheza, inatikisika tikisika hivi. Unaona? Kwa hiyo lile ni tatizo ambalo kwamba usipoliwahi ndio linakuwa sasa limeshakuwa sugu. Yule mtu anakuwa hana fahamu, amelala kitandani, na wakati mwingine hata kuongea haongei, macho yanakuwa pia hayaoni, macho yanakuwa kama vile mtu ambaye tayari yuko katika kifo, yani yupo katika yani usingizi mzito, au mtu ambaye anakaribia kufa.
Usingizi mzito.
Macho yale ukifanya hivi hata hayapepesi yako vile vile. Ni kwamba lile ni tatizo, hili ni tatizo pia, dhara kubwa sana miongoni mwa madhara ya mtu ambaye ana blood pressure ambaye tayari kaikailea mpaka imefikia kiwango hicho. Lakini pia kizunguzungu ambacho yani kizunguzungu ambacho hakina mwelekeo wa kupotea mara kwa mara, anajihisi kizunguzungu. Hili pia ni dhara. Lakini dhara hili endapo litakuwa na muda mrefu linaweza likaathiri sehemu ya brain, ya ubongo. Ikifikia mahala mpaka, kwa sababu vitu moyo na ubongo ni vitu ambavyo vinashirikiana, na moyo pamoja na huo msukumo wa damu. Sasa ule msukumo wa damu ukishaanza kupoteza zile nani zake, yani kishapoteza ile mielekeo zile system kwenye moyo unapotea, inaenda mpaka kwenye mishipa ya ubongo moja kwa moja, na hatima yake mtu yule anaweza akapata utaira fulani kutokana na ugonjwa wa blood pressure. Lakini pia tatizo la moyo, anaweza akajenga pia tatizo moyo na wenyewe pia ukawa na tatizo moyo kama moyo na wenyewe ukawa ile heart, yani moyo na wenyewe ukapata athari kutokana na hili jambo la kupoteza fahamu mara kwa mara. Kwa hiyo moyo nao unakuwa umesimama, kwa sababu moyo ndo kazi yake kubwa. Moyo unapokuwa katika kupumzika, na ndio maana hata kile kipimo moyo ndo zinaendana katika hiyo blood, ni kutokana na moyo na damu. Sasa vikishakuwa moyo pia na wenyewe unaweza ukapata athari nyingine tena, lakini na hata kama yule mtu atashughulikiwa katika tiba, kama hakutibiwa vizuri, huenda mwili wake ukapatwa na tatizo la ganzi isiyokwisha, yani paralyze. Inaweza ikasababisha kuparalyze mpaka kichwa. Hata ukimchanja kichwani akwambia sisikii chochote, kwenye mikono sisikii, akawa uji uji, ni mtu wa kunyanyua tu.
Maumivu ndio.
Unaona, upeleke huku unyanyue, kila kiungo kinafika mahala kimeshakuwa hakina nguvu tena, na mishipa inakuwa tena haina nguvu.
Haya.
Japo utakazana dawa za kumchua, dawa za kufanya nini, ni kwamba inakuwa ni bure, kwa sababu tatizo limeshakuwa ni kwenye madhara yale ya mwisho kabisa.
Sugu yani. Sasa turudi kwa hawa wanaume. Mwanaume ambaye mwenye tatizo hili la pressure, je, yuko katika hatari pia ya kupungua ama kukosekana kwa nguvu za kiume?
Sawa kabisa. Ni swali lako nilikuwa nataka niseme hapo. Madhara mengine ndo yale, ni madhara mengi sana, si mwanamume tu, ni kwamba mtu mwenye pressure ya kushuka au ya kupanda, ni kwamba mtu huyu kwanza hana, ni kwamba mishipa yake inakosa nguvu na homoni nyingi huwa zinakufa. Kwa hiyo mwanamume pia hukosa hamu ya tendo la ndoa, mwanamume hukosa kabisa kutokana na hii hali ya pressure. Tena ikishakuwa katika kiwango kikubwa ndo usiseme. Lakini pia na mwanamke naye hukosa hamu ya tendo la ndoa, mwanamke pia.
Ya tendo.
Lakini pia pressure inasababisha mtu kupoteza kumbukumbu. Ikishakuwa pressure imekukaa sana, kumbukumbu huna, na inafika mahala kila unachofanya unasahau kutokana na ile hali. Mtu akishapigwa sana na pressure, ni kwamba anaweza akaweka hata pesa zake sehemu, lakini baadaye akawa anauliza, pesa zangu jamani, nimechukua, sizioni. Lakini kumbe zile pesa zake kutokana na kupigwa, manake ndio maana anasema kwamba kitafiti inaonyesha kwamba pressure ikisha kupiga sana inaathiri moyo na pia inaathiri ubongo na inaathiri mishipa ya mwili mzima, inaweza ikaathiri mpaka mifupa, kwa sababu mishipa na mifupa ni vitu vinavyo Mifupa na mishipa ni vitu vinavyosaidiana. Sasa kimoja kikiwa hakina ushirikiano mzuri kwa mwenzake, na kile kingine kinakufa. Lakini pia tatizo hili la pressure linaweza likasababisha matatizo mengine kama vile ya moyo, ubongo, mishipa, mifupa na hata figo.
Kinazorota, ndio.
Figo nazo pia zinakuwa nazo katika hali ya kukosa ile nguvu ya kutengeneza au namna ya kuzunguka mzunguko wake, figo nao unakuwa katika mzunguko ambao si mzuri kutokana na tatizo hili la BP, blood pressure. Ndugu mtazamaji, blood pressure ni tatizo kubwa sana na takriban watu wengi sana wana tatizo hili, na si huko Amerika tu, kwa sababu Marekani inakadiriwa takriban 50% ya watu wana pressure. Katika watu wa Marekani takriban 50% ya watu wana pressure, wana tatizo la pressure. Lakini kule kwa sababu wao wanafanya vitu vingi kwa sasa hivi inaanza tena kupungua kule. Naam.
Na kwa nini katika msimu wa joto sana kila mtu analalamika presha yangu iko juu, mara presha imeshuka wakati wa joto, inakuwaje hii?
Okay, sawa. Wakati wa joto ni kwamba tunaweza tukasema kuna hao watu ambao pressure inayoshuka, wao hawataki sana baridi. Watu ambao pressure yao wanashuka wanataka sehemu ziwe za joto, ndio sehemu zao. Lakini wale watu ambao wana pressure ile ya kupanda hawataki sana joto. Ni kwamba damu ile huwa inakuwa na mzunguko kwa kasi.
Inakwenda kasi.
Kwa hiyo inamsababishia sasa kuchochea pressure yake ikawa imechochewa zaidi.
Haya, turudi sasa katika upande wa vyakula. Mbali na mtu mwenye presha ya kushuka anapoambiwa tumia kinywaji hiki ama lamba chumvi, je, kuna vyakula ambavyo hawa watu maalum kabisa wanapaswa kuvitumia ili kuicontrol pressure? Kwa sababu kuna mwingine anakunywa dawa lakini bado anatumia vyakula ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kusababisha hili tatizo lisiishe, lakini mwisho wa siku anakuja kulalamika labda dawa hainisaidii, kumbe yeye mwenyewe bado anatumia vile vyakula ambavyo havishushi lile tatizo. Vyakula vyao hasa ni vipi hawa watu?
Sawa sawa. Mimi nafikiri au ni kwamba katika tafiti ambazo mimi nimetafiti na watu wengi na wanasayansi wengi, ni kwamba hali ambazo zinaweza zikatoa hili tatizo ni kwanza watu kupunguza unene. Unene uliopindukia, watu wafanye mazoezi, wapunguze kabla hajapatwa. Yaani akipatwa anatakiwa atibiwe, lakini tahadhari zake ni kwamba ule unene ambao umekithiri watu wafanye mazoezi upungue.
Jihadhari kabla ya hatari.
Lakini jambo lingine la pili ni ile hali ambayo tumesema ulaji mwingi wa chumvi au sodium. Watu wasitumie chumvi nyingi na sodium zinasababisha kupata pressure ima ya kupanda au ya kushuka. Sodium na ulaji mwingi chumvi. Mtu mwingine mboga yani mboga yake kubwa ni chumvi, sio mboga ile. Ile mboga inakuwa ni kama ipo tu. Mfano mtu ala samaki, lakini tena anataka na chumvi mkononi ipo.
Anabwia sasa.
Anabuya na chumvi. Yeah. Sasa lile ni tatizo ambalo linaweza likamharibu baadaye, likampa gharama kubwa sana. Lakini pia uvutaji wa sigara watu waache. Lakini pia ulaji wa vyakula visivyokuwa na vyakula tu vya mafuta tuseme ni vitu ambavyo ni madhara makubwa kwa kila sehemu.
Mafuta.
Lakini kuna swali ambalo watu waache hivi vitu tulivyosema, waache uvutaji wa sigara na pia wapunguze unene. Lakini kuna vyakula sasa, chumvi pia watu wasitumie chumvi nyingi lakini kama ni chumvi mtu atumie kiasi.
Maalum.
Akatazwi mtu kutumia chumvi, lakini chumvi yenyewe abalance chumvi iwe kiasi. Mboga ina chumvi, lakini chumvi anakuta iko kwa mbali, sio ile chumvi ilokolea mpaka tena inakuwa kero.
Kero.
Lakini yeye kwake vile raha, na akishazoea nafsi yake vile, sasa kumbe anatengeneza ugonjwa wa pressure. Lakini cha msingi, mtu mwenye pressure anatakiwa ale vyakula gani ambavyo vinaweza vikamsaidia kwa haraka haraka. Mtu ambaye akijisikia yeye pressure inamsumbua atafute kitunguu saumu, juisi yake ile, juisi ya kitunguu saumu pia inaweza inakuwa inamsaidia ile juisi ya kitunguu saumu inamsaidia kushusha pressure ile ya kupanda, inamshusha pressure ya kupanda, inamshusha. Kitunguu saumu ambacho ni ile unakitengeneza vizuri, kinakuwa katika mfumo wa juisi, kinasaidia sana kile kitunguu saumu.
Ndio.
Juisi yake inamsaidia kushusha pressure. Au akikosa atumie juisi ya papai, naye inamsaidia Kupunguza ile pressure, lakini haitibu moja kwa moja. Kutibu moja kwa moja ndo hiyo ni huduma ya kwanza.
Hiyo ni kama huduma ya kwanza tu.
Kutibu moja kwa moja ndo hizo namba unazoziona kwenye screen zinasomeka hapo. Zichukue hizo namba, baada ya kipindi nipigie simu. Na pia atumie tini. Kuna kitu kinaitwa tini, juisi ya tini ni nzuri mno kwa watu wenye pressure, inasaidia sana na inaweka katika mfumo mzuri, lakini haiponyi moja kwa moja, ni kutuliza. Na wale ambao pressure yao ni ya kushuka, kwenye low pressure ile ya kushuka, hawa wanashauriwa kutumia juisi ya pera, au kwa haraka haraka anaweza akachemsha yale majani ya pera, majani ya mpera, anachemsha yale, anatumia yale majani, kipimo chake kisiwa majani, asichukue mengi, achukue majani kama majani ya mpera au majani kama 20 hivi, anachemsha gilasi moja tu, anachuja, anakunywa kwa muda wa siku 3. Lakini baada ya vile inatakiwa awai sasa hospitali kwenda kucheki presha yake imefika wapi.
Hospitali.
Basi ikiwezekana kama kuna ushauri wa daktari sawa, lakini vinginevyo piga simu namba hizo hapo zinaonekana kwenye skrini, njoo tukutibu, na tatizo hili litakuwa ni halas, litakwisha halas, litakuwa tena tatizo hilo huna, halitorudia tena. Na nasema hivi, pressure watu wazima kwangu natibu ofa, kama ni kupima mtu mzima kabisa, kupima ni bure. Kupima ni bure. Watu wale wazima kuanzia miaka 60, akija miaka yake ni 60, anapimwa bure. Na dawa pia mtu mzima mimi nafanya ofa. Watu wazima kama kulikuwa bei yake iwe 50,000 inakuwa ni nusu yake. Watu wazima hata kama ni tajiri kama nani, ni hivyo hivyo. Hatuchagui huyu maskini huyu nani, lakini ofa. Na yule ambaye kabisa hana kipato chochote, naye pia tutaangalia jinsi ya kumsaidia.
Ya kumsaidia. Haya, kwa kumalizia, labda unawaambia nini watazamaji, watu wenye tatizo hili?
Ndugu mtazamaji, kwa kumalizia, kwa kuhitimisha somo hili la leo la madhara kama tulivyosema na dalili na sababu zinazosababisha mtu apatwe na pressure, ni kwamba tunakushauri na tunakushauri njoo upate huduma ya tiba Swiha Herbal Clinic. Njoo pale Kigogo, ukishashuka pale Kigogo piga simu nikuelekeze zaidi ili uweze kufika kwenye kliniki zetu, na tatizo hili la pressure linapona kabisa. Na si pressure tu, ni magonjwa mengi kama mtangazaji alivyokueleza kwamba tunatibu magonjwa mengi sana. Katika magonjwa hatuwezi kusema magonjwa ni magonjwa zaidi ya maelfu ya magonjwa. Tunatibu magonjwa, dawa tunazo, na matatizo yote yanayomsumbua mwanadamu katika kiwiliwili chake. Ni tiba za mbadala, tiba mbadala, tiba asili ndicho tunachokitumia zaidi. Hatuna kidonge ambacho kina chemical wala hatuna dawa ambayo imetengenezwa kwa chemical aina yoyote. Ni dawa za asili ambazo zitakuponya kwa muda mfupi kabisa. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha, karibu sana ndugu mtazamaji, Swiha Herbal Clinic. Asanteni sana.
Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, huyo ndio Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic, ambapo unaambiwa Swiha Herbal Clinic ni jibu lako, pata tiba mbadala na Dr. Khalifa Omari ni suluhisho la magonjwa yanayokusumbua. Na moja kwa moja basi kumbuka tu kwamba hiki ni kipindi cha Tiba Maridhawa na Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic. Ni kufahamisha tu ama katika kumalizia, pengine unataka kujua kama ndio kwanza umebahatika kujiunga nasi katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa. Moja kwa moja fahamu tu ya kwamba sio pressure tu anatibu dokta huyu, bali pia kisukari, vidonda vya tumbo, anatibu pumu, uvimbe tumboni, meno bila kung'oa, ganzi mwilini, anatibu kiharusi, ugonjwa wa ngozi, UTI, ngiri kwa wanaume, chango, kifafa, kichaa, pia magonjwa ya kina mama hususan uzazi, magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake pia anatibu, kutokwa na damu puani, ugonjwa wa saratani, kichocho, kisonono, fungus, mapunye na magonjwa mengi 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 sana.
Unachotakiwa kufanya tu ni kumpigia katika namba yake ya simu ili aweze kukupa maelekezo zaidi. Kama hapo awali uliweza kumsikia, ukifika eneo la Kigogo kuna mabango mengi sana, lakini wewe chukua namba hii na wala usikubali mtu akudanganya akwambie kwamba Dr. Khalifa tunaye katika kliniki hii. Shika jina la kliniki ni Swiha Herbal Clinic. Huyu ni Dr. Khalifa Omari. Ukitaka kumpata kwa haraka zaidi, mpigie katika namba 0754 536038, 0714 171704, 0787 536038 na 0774 546038. Ukimpata tu katika namba hizi, basi ujue huyu kweli ndio Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal.
Naam, ndugu mtazamaji unayetazama Sibuka, tunakushauri sana ndugu mtangazaji ambaye upo nyumbani kwako au popote ulipo unaiona Sibuka Maisha, ni kwamba kama una tatizo hili la BP pressure, usiteseke. Usiteseke ndugu yangu, acha kuteseka, acha kujipa mateso. Dawa tunayo kabisa na unapona kwa muda wa siku 21, wewe ambaye tayari umeathiriwa muda mrefu, na wewe ambaye ndo umeanza siku za hivi karibuni, kati na kati, siku 14 unapona kabisa tatizo lako la BP pressure. Na yule ambaye ana tatizo lingine kama mtangazaji alivyosoma, hayo matatizo yote yanatibika, na si hayo tu. Usiseme mimi mbona ugonjwa wangu sijasikiliza, sijasikia mtangazaji ataja ugonjwa wangu. Nasema kwamba kila ugonjwa una dawa yake na dawa tunazo na unapona kabisa tatizo hili. Ndugu mtazamaji, unakaribishwa sana Swiha Herbal Clinic. Tupo Kigogo Mbuyuni, Kigogo njia panda, shuka pale kama unatoka zako Buguruni au unatoka Magala huko, shuka pale, rudi nyuma kidogo, fuata barabara kama unaenda Kigogo au Mburahati, mkono wako wa kushoto utaona kuna kituo cha taksi, fuata mtaa huo unaitwa mtaa wa Mwadui, moja kwa moja kwa mbele utatukuta bango letu limeandikwa Swiha Herbal Clinic, na namba za simu zote zipo katika bango hilo, tupigie, utaingia kwa ndani kidogo, unaelekezwa na bango, utafika kwenye kliniki yetu. Hivyo tunakukaribisha nyote kwa ujumla, karibuni ili mpate huduma iliyokuwa bora na huduma iliyokuwa safi kabisa. Asanteni sana.
Haya, na kama ulivyoweza kumsikia daktari, tunarudia tena magonjwa ambayo anatibu katika kliniki yake. Sio hili tu la shinikizo la damu, bali anatibu kisukari, vidonda vya tumbo, anatibu pumu, meno bila kung'oa, wenye matatizo ya meno ambao wanashindwa kula hata nyama vizuri, ukiuliza meno ananiuma kila siku nakwenda tu kuyang'oa. Usimalize meno yako, mtembelee Dr. Khalifa Omari katika kliniki yake ya Swiha uweze kupata dawa ya suluhisho kabisa ya kutibu meno yako bila ya kung'oa. Uvimbe tumboni pia anatibu tatizo hili. Ganzi mwilini bila ya kusahau kiharusi, ugonjwa wa ngozi, UTI, ngiri kwa wanaume hususan katika wakati wa mvua mvua kama hizi ndo zinaanza baridi, basi kila mwanaume analalamika nina ugonjwa wa ngiri. Basi usikubali kukaa na tatizo hilo, na wakati Dr. Khalifa anayo dawa kabisa kumaliza tatizo hili. Pia anatibu chango, kifafa, ugonjwa wa kichaa, magonjwa ya kina mama hususan uzazi, kama una uvimbe tumboni, mirija imefunga, mambo mengi mengi ambayo yanahusu kina mama, Dr. Khalifa anatibu matatizo hayo. Magonjwa ya macho pamoja na masikio, pengine macho hayaoni vizuri, macho mekundu yanatoa machozi, masikio yanatoa uchafu na mambo kadha kadha wa kadha katika masuala ya macho na masikio. Kukata hedhi kwa wanawake, kutokwa na damu puani, saratani pia anatibu, kaswende, kisonono, kichocho, fangasi, mapunye, muwasho mwilini, ganzi, arthritis, mambo mengi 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 na magonjwa mengine sugu kabisa. Kuna magonjwa takriban 100. Kama hujasikia tatizo ambalo unalo na hatujalitaja hapa, wala usihofu. Wewe fika tu katika kliniki yake Dr. Khalifa iliyopo Kigogo Mbuyuni, anakufanyia vipimo. Baada ya hapo unaanza matibabu na hatimaye hali yako inarudi kuwa ya kawaida. Tumesema kwamba namba hizi ambazo tunazitaja pia zinapita katika skrini yako 0754 53 60 38, 0714 171704, 0787 53 60 38 na 0774 54 60 na 38.
Wote mnakaribishwa katika hospitali yake muweze kupata tiba mbadala yenye uhakika na yenye ubora zaidi. Swiha Herbal Clinic, tiba maridhawa, kipindi hiki na Dr. Khalifa Omari. Naweza nikasema kutoka hapa studio hatuna la ziada kwa siku hii hapa ya leo. Kama una tatizo la presha, fika haraka katika kliniki yake uweze kupata tiba mara moja ndani ya siku 21 tu tatizo limekwisha. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Zainab Abdalla Mlawa. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini kama ulivyoweza kumsikia Dr. Khalifa, pia nilikuwa naye siku hii hapa ya leo, na pengine wiki ijayo utaweza kufahamu ni ugonjwa gani mwingine ambao tutaugusia katika kipindi kinachofuata. Kwa heri na asanteni, endelea kuitazama TV Sibuka. Shukrani sana Dr. Khalifa.
Asante sana.